Wakulima na wananchi wa wilaya ya Kilwa mkoani Lindi wametakiwa kuacha imani potofu katika matumizi ya mbolea kutokana na baadhi ya watu kusema kwamba mbolea ya kisasa inaharibu udongo, jambo ambalo limeonekana matumizi ya mbolea kuwa madogo.
Sisi huku watu wa Kilwa huwa tuna mabush lawyers, yaani hao wanajua kuliko nyinyi wataalamu na wanasikilizwa kweli kweli kuliko maneno yenu. Sasa wananchi tubadilike. Yapo maneno hapa Kilwa wanasema kwamba ukitumia mbolea unaharibu udongo. Kweli si kweli? Mbolea inaharibu ardhi. Sasa mikoa ya wenzetu miaka kadhaa ndio wanalisha hii nchi, wanatumia mbolea. Leo hii ugali wote ambao tunakula hapa Tanzania, si ndio hivyo? Kila mahala. Si unatoka Sumbawanga jamani, mkoa wa Rukwa, unatoka mkoa wa Ruvuma, mikoa kama Morogoro, mikoa ya Iringa, na hao ndio watumizi wakubwa wa mbolea. Sasa ingekuwa mbolea inaharibu udongo wetu, kule tungekuwa tunapokea vyakula kila siku, hiyo ardhi singekuwa imeshachoka jamani? Kwa hiyo hayo mambo hayo ambayo tunaelezwa na watu ambao sio wataalamu, hawana certificate, hawajaenda shule, hawajapita maabara ya kupima huo udongo uliotumiwa na mbolea ukachoka, wanakupa wewe maelezo ambayo hayana chanzo chake.
Robert Mtendamema ni mwakilishi wa mkurugenzi wa TFRA akaeleza malengo ya Wizara ya Kilimo katika kuendesha kampeni hiyo, huku mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa Farida Mohamed akiweka bayana faida ya kampeni hiyo kwa wakulima.
Ili kufanikisha azma ya serikali, matumizi sahihi ya mbolea ni muhimu sana. Mbolea inarutubisha na kuboresha afya ya udongo. Kama tulivyoambiwa, mbolea ndiyo chakula cha mimea. Moja ya malengo ya wizara katika utekelezaji wa ajenda 1030 ni kuhakikisha kuwa sekta ya kilimo inakuwa kwa asilimia 10 ifikapo mwaka 2030. Ndiyo maana wizara kupitia Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA imekuja na kampeni ya Kilimo ni Mbolea yenye kauli mbiu ongeza mavuno kwa matumizi sahihi ya mbolea.
Kwa nafasi hii kwa kumpongeza mkuu wa mkoa na taasisi yake ya kilimo kwa kuweza kutufikia leo Wanakilwa na kutupa mafunzo haya. Nina imani kwa mahudhurio haya sisi tuliokuja leo tutakuwa mabalozi ili kuhakikisha kwamba elimu tunayoipata tunaenda kuitumia kikamilifu. Lakini pia si hivyo tu, niwaombe mamlaka husika, kwa muda tulioletewa mafunzo haya ni muda mwafaka. Lakini pia Kilwa haiko kata ya Mandawa peke yake, na waliohudhuria katika mafunzo haya haziwezi kuzidi kata tatu. Hivyo basi tunaomba tuzifikie kata zote 23 kwa wakati ili mafunzo haya yaweze kwenda kufanya kazi iliyokusudiwa.
Nao baadhi ya wakulima wakaeleza furaha yao baada ya kupata elimu hiyo, huku wakiomba serikali kuwasogezea karibu huduma ya upatikanaji wa mbolea.
Kwa mpango huu aliotuletea Mama Samia tunashukuru na tunafurahia kwa sababu wenyewe nini, tutapata mazao mengi ya chakula pamoja na biashara. Na vile vile tunamuomba katika ruzuku hii ya mbolea, yani atukaribizie iwe karibu. Umepaona? Kutokana na nini, mbolea inauzwa Masasi, Mtwara, yani inakuwa usafiri unakuwa ni shida, gharama ya usafirishaji. Alafu na vile vile atu ukawasi wakulima wengine wadogo wadogo tupatiwe mikopo ya kuweza kulima mashamba makubwa na sisi tutoke katika umaskini.
Kabla sijatumia mbolea kipindi kilichopita, hali ilikuwa sio mzuri sana. Lakini mpaka hatua sasa hivi kidogo, baada ya kutumia mbolea, Mwenyezi Mungu ameleta wepesi na kipato kimezidi kuongezeka. Na ushauri huu alinipa bibi shamba. Baada ya kuja bibi shamba mimi na Likarambile akanishauri, na ni kweli mpaka hatua sasa hivi kidogo maisha yameenda vizuri, na mpaka bote wameenda watu mashambani kwangu kidogo mazingira yapo sawa. Nimekufikia hatua kujenga nyumba.
Unaona? Ila ninachokiona kikwazo, naona kikubwa kuliko vitu vyote, upatikanaji wa mbolea. Changamoto sana kwa sababu inapatikana mbali sana nje ya kijiji hiki au wilaya hii ya Kilwa. Ikiwezekana maana tunapata mbolea sana sana Masasi. Unaona? Sasa Masasi unakuta mbolea inauzwa ruzuku 74,000 mpaka 68,000 nyingine, lakini mpaka inakuja Mavuji hapa mbolea inafika mpaka 100,000, kwa sababu yule anaendelea kunitumilia kule anataka hela, ukituma hela anataka ndio makato, unaona, mpaka nauli, kwa hiyo mzunguko unakuwa mkubwa.
Sisi tumeamua kukuwezesha ili utimize jambo lako. Enterprise Finance Limited tunatoa huduma mbalimbali za mkopo ikiwemo mkopo wa gari, mkopo wa kuendeleza biashara, mkopo wa tenda, mkopo wa ada ya shule, mkopo wa shule, school financing, mkopo wa wafanyakazi wa serikali na sekta binafsi na mkopo wa vikundi. Tunatoa mikopo kwa riba nafuu sana na isiyoumiza. Mkopo wako unatoka ndani ya saa 48 tu ili ukafanye jambo lako chapchap. Tunapatikana Dar es Salaam EFL House, Sinza Afrika Sana. Arusha ni mtaa wa Ndovu, Saba Plaza, ghorofa ya pili, na Dodoma ni mtaa wa Windini. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia simu namba 0655550083 au 0677111333. Instagram net EFL Mkopo. Karibu sana kwa huduma bora na ya haraka.